Ati inabidi utoke hapa usafiri mpaka Kigoma. Kwa kweli nikasema sasa hapa Mungu hapa itakuwaje? Lakini nikasema wewe Mungu unafahamu. Mimi sina nauli ya kufika Kigoma. Na nilikuwa tu nilipewa, ilikuwa ni Jumapili, Jumatatu, Jumanne nikasafiri. Nifike na niweze kuwahi mazishi. Namshukuru Mungu kwamba kwa kweli Mungu ni mwema, aliwatumia watumishi wake singeweza kutegemea. Shukrani zangu za kwanza zimwendee mchungaji kiongozi Dasani Kanemba kwa moyo wake wa kimungu ambao alionao, pamoja na wachungaji wengine na wazee wake wa kanisa. Mungu awabariki sana kwa kuwa mlinibeba. Sikuona sasa nikajiona nina heri, nikajiona mimi mtu wa maana sana. Niliondoka hapa jana najiona mimi ni mtu. Mungu akubariki Dasani Kanemba kwa moyo huu. Kwa kweli moyo wangu ulifarijika. Si hivyo tu, kuna watu waliniona mkono kwa mkono, mchungaji, shika hii tukusaidie chungwa, shika hiki. Kwa kweli Mungu awabariki watumishi wa Mungu. Na wengine niliporudi bado waliniona, waliweza kunishika mkono. Kwa kweli nikasema mimi ni mtu wa maana. Lakini kwa sababu Mungu aliwatumia. Wengine mliniombea sana nisafiri kutoka hapa na gari mpaka Kigoma, sikupata wasiwasi wowote. Wengine huko Kigoma walinirushia, bwana mchungaji, hiyo ikusaidie. Bali Mungu awabariki sana sana sana. Nikasema kwa nini simshukuru Mungu kwa tendo hili ambalo Mungu ametenda? Sikuwa na chochote cha kufanya, lakini mlinifunika nikaondoka. Mara nyingi wakati wa juu wanapokutana wanakutana, sasa tuchangie hiki, wewe changia hiki. Mimi sikuona hiyo kwa sababu nilikuwa kidogo ni mzito. Nikasema hata mimi nachangia hii. Mungu awabariki sana. Ni nyinyi mliofanya kazi hii. Ni nyinyi. Mungu awabariki sana kwa kweli. Niliondoka na mke wangu, wengine watoto walibaki, lakini tuliondoka wawili. Kwa kweli Mungu awabariki sana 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 watumishi wa Mungu. Sijui niseme nini zaidi ya kusema Mungu aongezee pale ambapo mlitoa. Amina. Hapa ninaye, huyu ni mke wangu, huyu ndiye mtoto wangu wa kwanza anaitwa Veronica, huyu mtoto wa pili anaitwa Neema. Kuna wawili ambao hawapo. Mtoto wa kike hayupo, kuna mwingine mtoto wa kike ambaye anamfuata huyu yuko Zanzibar. Mungu awabariki. Huyu hapa huyu ndio mtoto wangu wa mwisho anaitwa Agnes, anasoma form 2. Amina. Wewe ni mtoto wangu na
Bwana asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Kwa kweli kanisa mnapendeza, mnapendeza katika roho na katika mwili. Nasema nini? Kwamba mnapendeza kwa kweli. Nina hofu mbele za Mungu ya kwamba kwa kweli ambaye mlijitoa, mlijitoa kwa kweli mpaka niliona yani mimi ni nani. Na tulipokuwa tumeletewa msiba ghafla, kwa kweli mimi sikuwa na wasiwasi. Walikuja kuniuliza watu wakaniambia kwamba je, na wewe utaenda? Kwa kweli nilishindwa kuwajibu, lakini nilinyamaza tu. Sikutegemea kama nitaenda, maana kutoka hapa Dar es Salaam mpaka Kigoma ni shilingi 60,000 kwa mmoja. Lakini Mungu alipotenda muujiza nilienda, na namshukuru Mungu kwa ajili ya uzima, ametulinda, tumekuwa salama na tumerudi salama. Pia namshukuru mchungaji pamoja na baraza lake, nashukuru kanisa nzima, nashukuru watu wote mlivyojitoa. Jamani, nasema ya kwamba jamani, muwe na umoja huo huo, yaani muwe na ushirikiano huo huo, msiache kanisa. Mungu awabariki sana.
basi naomba sasa tutoe sadaka zetu.
Ngoja tuombe kwa ajili ya mtoto. Naomba tusimame. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mtoto Glory. Tunamweka wakfu leo katika madhabahu hii mbele zako Mungu uliye hai. Tunaamini neema yako itakuwa naye, mtoto atakuwa katika nguvu, katika hekima, akikupendeza wewe Mungu na wanadamu.
Ya maisha ya Glory tunamweka wakfu katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na sote tuseme amen.
Amen. Hallelujah.